Joseph Maina, mimi ndio director wa vijana, department ya vijana ya serikali kuu hapa Marsabit, na leo tumekuwa na mkutano na vijana wa Marsabit, viongozi, tukiweza kujadiliana mambo ambayo yanawakumba na changamoto ambazo wako nazo na kutafuta mbinu za kusuluhisha mambo hayo. Kwa hivyo mkutano wa leo ulikuwa wa ofisa kujuana na vijana wake na kupanga mikakati. Kulingana na documents ambazo tuko nazo, Youth Empowerment Center ilijengwa kwa ardhi ambayo Department ya Youth ya National Government iliomba kupewa miaka ya 2008, 2009, hapo ndio tuliomba sehemu hiyo. Na jinsi ambavyo Empowerment Center zinajengwa ni kwamba inajengwa moja kwa kila eneo bunge. Kwa hivyo wakati ule hakukuwa na devolution, na kwa hivyo kama SAKU tulipanga kujenga Empowerment Center sehemu ile. Kwa kawaida department ya youth inajenga one wing na wing nyingine inajengwa na county na CDF. Lakini wakati ule kilichotendeka ni kwamba department haikujenga, CDF ndio walijenga, na CDF kwa kawaida hawamiliki chochote. Kwa hivyo ule mjengo ulijengwa pale umilikiwe na department ya vijana ya national government. Lakini tulipoingia katika devolution, ikawa kwamba county ikachukua sehemu ile ikaanza kuitumia, na ni vyema kwa sababu imekuwa ikiserve vijana. Mpango wetu ni kwamba bado serikali kuu itajenga wing yake ambayo kwa sehemu ambayo imebaki ili tuweze kuhudumia vijana pale. Mpango tulio nao tena ni kwamba tutashirikiana na county ili tuhakikishe kwamba Youth Empowerment Center inahudumia vijana. Mambo yanayohusu umiliki tutakaa chini tuweze kujua jinsi ya kuyasuluhisha, lakini ieleweke kwamba kwa vijana hakuna national ama county government. Wanachotaka ni huduma. Kwa hivyo huduma tutaitoa tukiwa serikali zote mbili, na naamini kwamba kwa mwezi mmoja hivi ambao unakuja tutakuwa tumesuluhisha jambo hilo. Asante.
Na swala la dawa za kulevya imekuwa kero sana katika kaunti yetu, labda mmezungumza yepi kuhusu jambo hili?
Asante. Jambo hilo limekuja limeletwa na vijana kwamba kuna shida ya mihadarati ambayo inaanzia miaka ya chini kabisa. Watoto wengine wako hata katika shule za primary. Lakini jambo ambalo tumekubaliana ni kwamba kuna njia mbili. Moja ni ile ya kutumia sheria, na njia hiyo ni nzuri. Kwa hiyo tutawasiliana na ofisi ya county commissioner ili tuone jinsi ya kuhakikisha kwamba wanaofanya kazi hiyo wanachukuliwa hatua. Lakini pia tumekubaliana kwamba tatizo hili si jambo tu la kutumia nguvu, pia ni kutumia capacity building na kuweza kufanya sensitization. Kwa hivyo tumejadili kwa ufupi, lakini tumesema siku zijazo tutaweza kufanya campaign za kuweza kuzunguka, kuweza kuhamasisha watu kuhusu mambo ya madawa ili tuweze kuhakikisha kwamba tatizo hili limepungua. Tunapanga pia kuwa na mikutano tukishirikiana na wenzetu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tuweze kuwa na warsha na mikutano ambayo tunaweza kuwapatia vijana wetu, viongozi wetu elimu itakayowawezesha kuingia katika jamii na kuweza kuhamasisha wenzao waweze kuachana na mihadarati.
Pia nimesikia swala la ubadhirifu wa fedha zilizotengewa sekta ya vijana kwa maendeleo. Kuna vijana ambao wamesema zile pesa zilizotengwa, kuna watu ambao wanabadhiri zile pesa, na pia ningependa uongelelee kuhusu youth fund na hiyo fund nyingine. Uhamasisha watu kuhusu hiyo fund na uaddress issue ya ubadhirifu wa pesa zilizotengewa vijana.
Asante, niruhusu nianze na fedha ambazo tunapeana kama serikali kuu. Kuna pesa za Youth Enterprise Development Fund ambazo ni kweli kwamba ziko katika kila eneo bunge, na katika Marsabit hapa tuna maafisa ambao wanashughulika na jambo hilo. Ni kweli kwamba miaka iliyopita baadhi ya vijana ambao walipewa mikopo hii wengine hawakulipa.
Athiri jinsi ambavyo tunafanya kazi zetu, kwa sababu pesa hizi ni revolving fund. Wanaopewa wakilipa ndio tunaweza kuwapatia wengine. Tuna mpango kwamba tutaanza kuingia mashinani kuweza kufanya hamasisho ili watu wakubali kuja kuchukua fedha hizi, lakini pia kwa wale ambao hawalipi tutawafuatilia, tutaweza kukaa nao chini ili tuweze kujua ni tatizo gani ama matatizo gani walio nayo, na ili tuwawezeshe kupata kulipa fedha hizo, kwa sababu wanapolipa ndio tunawaongezea zaidi. Na fedha hizi kwa kweli ni rahisi kuzipata ukilinganisha na fedha zinazopatikana katika benki ama mashirika mengine ya kifedha, kwa sababu zimetengenezewa kijana ambaye hana njia nyingine ama hana uwezo wa kuleta kitu kinachoitwa collateral. Fedha zingine tulizo nazo tunaziita Uwezo Fund. Fedha hizi zinapeanwa katika eneo bunge na ni kweli zipo, hazina interest na zinalipwa kwa miaka 2 na zina grace period ya miezi 6, kumaanisha kwamba ukipewa fedha hizo leo una miaka 2.5 ya kuzilipa, na kwa sababu hazina any interest, basi zinakuwa ni fedha ambazo zinakubalika hata katika sehemu hizi ambazo kiasi kuna influence ya mambo ya kidini, mahali ambapo labda riba haichukuliwi. Kwa hivyo hizo ni fedha ambazo zinaweza kuchukuliwa, tuko nazo na kwa hivyo tunaomba watu waje wachukue form waweze kuweza kubenefit kutokana na pesa za Uwezo Fund. Kuhusu ubadhirifu wa fedha, jambo hili limeletwa na kikundi kimoja cha vijana na ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi zaidi, lakini tumesema kwamba tutawasiliana na wenzetu ambao ndio walipitisha fedha hizo katika serikali ya kaunti ili vijana hawa waweze kupata haki. Kilichoko ni kwamba walitengewa pesa mwaka wa kifedha wa 2021-2022 na wanasema hawakupata hizo fedha. Nafikiri ni jambo ambalo serikali ya kaunti itaweza kulishughulikia. Kwa hivyo ninaamini litasuluhishwa kwa njia inayofaa.
Mwisho kuhusiana na tournaments, hakuja kuwepo tournament yoyote tangu 2019. Maybe ofisi yako ina mipangilio yoyote kuhusiana hilo?
Tournament za sports?
Yes.
Sports ni devolved function, kwa hivyo ile tunaiacha upande wa kaunti.
Okay.
Lakini tuna an upcoming activity inaitwa Who's Next. Who's as in WHOZ and then next. It's a talent identification program ambayo State Department for Youth Affairs and Creative Economy inapanga kuifanya mashinani in every county. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni ya talent identification, na wale ambao wataweza kufaulu, tunaamini kwamba katika Youth Fund tuko na fedha za kusaidia talent development. Kwa hivyo tuna mpango huo na mengi ambayo yanakuja hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mpango tunaoita Nyota ambao ni wa kusaidia ku equip vijana na skills for personal development and for economic development. Mpango huo upo ambao tunaamini tuta roll out very soon, na ikiwezekana, serikali ikiruhusu na mipango ifanyike, tunaamini kwamba very soon tunaweza kuwa na kitu kinaitwa Kazi Mtaani. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo tumeyapanga na tunaamini tutayaanzisha hivi karibu.
Okay.
Asante.
Tunashukuru.